Fanya nikose amani na KIMEO kimenishusha yangu thamani. Oh, KIMEO, KIMEO kimefarakanisha ndugu mpaka jirani. Oh, KIMEO hicho kimegeuka kuwa majinuni. Ukitazama yule ulomwamini ndo anakusomea, bora ya jana.
Kaka samahani, wewe ni mwenyeji hapa?
Yeah.
Mimi ni mgeni hapa, kakaangu hapatikani kwenye simu.
Unatokea mkoa gani?
Tanga.
Tanga.
Eh.
Sia kaka kakublock kaka. Hebu jaribu kumpigia.
Huku pia hapatikani pia.
Wewe umesema tangia kufika umesikia.
Ndiyo.
Najua hapa mjini ukija bila mawasiliano ni vigumu sana kumpata mtu. Kama takusaidia. Na anaitwa nani?
Naitwa Warren.
Moyo unaenda mbio, eh. Sioni hata mafanikio. Mlango umefungwa, nimekosa funguo. Najichanga changa changa nipate do, ila
Nashukuru sana. Barikiwe.
Oh, swali.
nishapiga mpaka
Ushafika nyumbani.
Sawa, nashukuru.
Maisha ya mwanadamu yana misukosuko, wapo wamwaga damu na wenye mihangaiko. Yani unaweza singiziwa na kosa hujafanya wea, wea, we, we. Yule unayemwamini ndo anayekupiga chini, unampa siri za ndani anamwaga hadharani, yeah. Unafanya mpango pate KIMEO uweze ishi, mwenzako yupo nyuma ya mlango anakuandalia mazishi. Oh.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, najua huwezi kuniangusha.
Ah, usijali sister. Na unajua kabisa ukinipa kazi sijai kukuangusha.
Ah, mimi najua, ila ndo nakusisitizia tu, yani usije ukaniangusha kwenye sawa.
Sawa dada, mimi nakuahidi sitokuangusha. Sitokuangusha kabisa, maana unajua mwenyewe ukinipa dili nafanya kweli.
Ah, nakuamini ndo maana nasema ni kaza.
Sawa sawa.
Haya.
Basi ngoja nikampokee, si unajua naye anatokea.
Ah, hivi ndo muda huu kumbe. Eh, ila kweli muda umeenda.
Unajua anakotoka kule gari moja tu. Ah, poa sister.
Haina noma.
Ah.
Poa.
Mimi nilishaenda kupeleka, tulipeleka mizigo fulani afu tukachukua machungwa nini.
Kweli?
Kwani kuna machungwa afu machungwa yake matamu sana.
Hey.
Samahani mama.
Bila samani mwanangu.
Ah, yule ni mgeni wangu. Kidogo nimemkuta mazingira sio sahihi. Kwa hiyo na mimi hapa nina simu, nitakiwa niende kazini. Nadhani baadaye nitampitia. Kwa sasa hivi ubaki nayo muangalie muangalie. Mimi jioni nitoka tu kazini nampitia.
Sawa basi, jitahidi unapoenda usije ukamwacha sasa, ukamwacha peke yake muda mrefu, maana na ugeni au ugenini hapa.
Ah, usiwazi. Sawa mama, hilo Basi sawa, mimi niwaache.
Ah, jitahidi sana.
Ah.
Ah.
Dada, baadaye.
Karibu mama wangu.
Asante, nashukuru binti yangu, yaani nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante, kama nilivyokuambia hisi, naomba jitahidi na maana da mpaka kuja. Mtaji wangu umeyumba sana kwa kweli.
Sawa mama, nitamsubiri mwenzangu hapa akirudi, mume wangu akirudi niongee naye, afu then jioni au asubuhi nitakupa jibu.
Nitashukuru kwa kweli, yaani mtaji umerudi nyuma kabisa, nimevunjika. Naomba nisaidie ndugu yako. Ndani ya wiki moja tu nitakuwa nimeirudisha ndugu yangu.
Usijali mama yangu, mimi nitakusaidia.
Ah, asante, nashukuru. Ngoja mimi niwahi hivi mara moja.
Haya mama, karibu.
Asante sana mwanangu.
Niamkapo na ndoto mwanana, nisahau niliyokosa jana eo, ila bado shida zinaniandama. Hivi ni mimi ama ni wote? Maisha kwangu kama kiokote, najaribu fanya vyote, ila nimepigwa panga machete. Najitahidi chechemea, msumali wa mfupa umenifikia wewe. Hivi ni kitu gani duniani
Sister.
Karibu.
Hakuna bwana.
Niko namalizia. Karibu maya.
Sasa samahani bwana. Nilikuwa na mazungumzo na wewe bwana.
Karibu nipo.
Kwema lakini.
Kwema, karibu mdogo wangu.
Kuna sister nimemkuta kidogo mazingira sio sahihi. Kwa hiyo nimemchukua, nipo naishi naye pale nyumbani.
Yaani mtu mkutane njiani tu, umchukue umpeke nyumbani. Kama mwizi au jambazi ulale akuue.
Hamna. Yule dada anaelekea yupo safi na anamtafuta kakake Gwaleni. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kumsaidia.
Sawa, sijakukatalia, ni mtu safi kwa ulivyomuona, si ndio? Aya, ndio namtafuta kaka yake. Kwa nini aje akae kwako? Aya, amekufia leo, unampeleka wapi? Wewe mwenyewe pangu pakavu. Bado unajitafuta. Bado unadonoa donoa, leo donoa hapa kesho pale.
Dada, sisi wa Tanzania na sifa wa Tanzania kusaidiana popote Mtanzania anaishi. Tuachane na hayo. Mimi naomba unisaidie kitu kimoja kwa sababu mimi naenda kazini, kwa hiyo naye anakaa hapa nyumbani bure. Naomba uwe unashinda naye.
Kama tu wewe mwenyewe umwamini, mimi sina shaka wala sina baya. Aje karibu.
Sawa, asante. Ngoja mimi niwahi katika harakati zangu. Baadaye.
Aya, sawa mdogo wangu, upambane salama. Mungu akujalie wepesi jamani.
Poa dada.
Aya, sikutoi mbaya.
Haya, hamna shida.
Aya, poa.
Dunia, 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 simama nishuke. Dunia, dunia, vikwazo vyako.
Ndio hivyo mwaka wetu mwanangu. Unajua, yani mapema nimefika tu pale sister kanitia mpunga kwanza. Umeona?
Usiniambie mzee.
Pia mwanangu hapa kilichobaki kucheki ndinga tu. Cheki ndinga tunaweka mambo sawa ile. Kafate wa mzigo mwanangu.
Mzee, kama kila kitu kiko sawa. Fresh, tufanye hivyo mzee.
Imeisha. Wewe unakonda nini? Kwanza mimi nakuaminia, wewe ndo kampani yangu yani, si unajua. Mwanangu je, iko niangushaga hiyo.
Wanaenda patupange kila kitu mzee.
Au si?
Yeah.
Mwanangu mbona tishu? Ya unamwona janja yako. Madogo ya kuwatumia hawa.
Brigade yangu.
Watu wa maana kabisa.
Oh, nataka nikuelekeza mimi nikuache.
Fresh.
Baridi. Oh, ndugu wangu.
Mwaka unaondoka sasa.
Usiwaze, nipo hapo.
Amen.
Oh, tishu mzee.
Baridi.
Bana hii. Sasa mimi nikaona bwana nisipite pite kule kule uwanjani kule. Naweza nikavunjika miguu yote afu nikabaki kilema. Sasa nikaona nipite hapo kwenye kasri, bonge la kasri. Ndugu wangu wa maana kabisa wewe, anaweza nikaacha ndala hapa.
Kwanza afadhali ulivyofika. Umemuona uboya aliyotoka hapa?
Umang'ati huyo.
Huyu yuko vizuri hapa. Ana kibonge yani fresh kimetema. Sasa cha kufanya mzee na kuachia kazi. Tafuta wanao au troops lako lile. Fanyeni juu chini. Mumpukutishe mzigo.
Yaani wewe, yani wewe hapo, yani umefika sehemu sahihi. Yaani wewe sema tu unataka nimfanyaje, yani ule pale nimfanyaje, kwa sababu huyu yupo kama dia mama pale hapo unavyopita pita hapa barabarani. Kuna lisaloni la dia mama lishombe shombe fulani.
Mchicha, acha mambo yako basi, acha maneno mengi. Nimekwambia nataka ufanye kazi vipi?
Basi sawa, niambie tu nimfanyaje, nimkili.
Nimekwambia nataka umpukutishe, nataka mzigo ule.
Mzigo. Asante basi, hata advance ndugu yangu.
Kafanye kazi kwanza.
Kasri lote ile ndugu yangu kwamba una hata advance kweli. Sema ina shida. Mtu wa maana sana wewe.
KIMEO kimenifanya nikose amani, na KIMEO kimenishusha yangu thamani. Oh, KIMEO.
Hey, kaka.
Wapi tena?
Naelekea sokoni.
Au sio unaosha kwa mwenyeji mwenyeji sehemu tunazurura.
Hapana, sio sana kidogo kakaangu.
Sawa, mimi nimesahau nyundo yangu lakini pia na jambo jema.
Jambo gani?
Wewe uliniambia unajua kusuka.
Najua sana.
Ya. Kwa hiyo nimeona kukaa hivi hivi kipindi kwa tunamngojea kumpata kakako. Nikutafutie sehemu angalau unashinda shinda sijui makelele hapa nyumbani.
Jamani, nimefurahi. Asante, ubarikiwe sana kakaangu.
Hamna, kawaida usiwaze.
Nimefurahi.
Basi sawa.
Mimi naelekea hapo, mama alinipigia hata hivyo, kwa naenda kununua vocha.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Niweze kuongea naye.
Mama. Shikamoo.
Marahaba.
Sasa nisikilize, pointi yangu kubwa ni kuhusu Blaza Kachari. Blaza Kachari amepata mshindo, mshindo wa mishindo. Kwa yule pale inabidi awekwe tight. Unajua eh? Inabidi abanwe sana.
Oa, ile ni namba tena 45, yaani ukienda kifuafua na kuzingua, acheki na kima wadogo wadogo.
Wewe nani alikwambia namba 45 45 na yale mandevu anakudanganya danganya mandevu ndugu yangu. Yaani ule pale.
Oa, sikia sasa, sisi ni watoto wa bukubuku hizo mbili. Afu yeye sio mtoto wa 2000. Umeelewa? Kweli ni namba.
Nisikilize, kama yule 45 atakutana na namba 26 kipaji, yaani huo ni minanda tu, atakubali tu, ila yule pale inabidi tumweke katika mkinyampasira fulani hivi afu
Wewe kazi yako tu kuongea sana wewe.
Wasema kuongea mwanangu, hivi inabidi hata leo jioni inabidi tufanye mpango. Wewe anakutishia mandevu wewe. Sasa wewe nisikilize, yule pale ninachoenda kumfanya. Kwanza umeona hii miwani?
Eh, sahihi.
Nimeitoa pale kwenye macho kama nilivyokuwa nimeitoa. Afu naiweka chini. Afu
Wewe inabidi na sisi tujipange, yani si unajua.
Yule nampiga mwenyewe, namkunguta mwenyewe.
Mtu hai.
Mimi namkunguta mwenyewe. Yaani hata nimuone hapa barabarani sasa hivi.
Hiyo point lakini tujiangalie sana, hiyo ni point.
Sasa wewe unaelekea wapi?
Mimi inabidi niingie zangu hapo kati hapo.
Mwenyewe Niende kwa Majilambe, unajua.
Kwa Masirudi unajua.
Kama mshangazi fulani hivi.
Wazaza pamoja sana.
Oa, mimi simuogopi Kachari, simwandafii mandevu.
Sahihi.
Tunamuundia tume.
Kibingwa yani.
Kinyampasira kidogo tu. Atajua kati ya chupi na samaki kipi kinavuliwa sana.
Sawa. Lakini daza ni niga sana.
Unapiganisha wenzako na kupiga chabo chabo.
Mwizi jamani, mwizi!
Dunia, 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 simama nishuke. Dunia.
Sebi Mkola. Sebi Mkola. Shaenda kwenye mambo ya yaani siku wakiwa wanafua nguo, kuna nguo ambazo hata ungeiziona humu ndani utaziona tu.
Alafu wewe mtoto wewe, hivi hizi utaacha lini?
Mama, yaani wewe hujui tu, mimi nikotoka huko begi langu limechafuka chafuka, nikaona nipukute pukute hapo.
Yaani kila siku humu ndani kuku zangu umebeba, TV umebeba, hivi una shida gani mtoto?
Mama, kwa kuku gani hizi? Kuku zenyewe hazili pumba eh. Mwisho wa siku utakuta zimekufa kiburi eh. Hatujazila hata kula eh.
Yaani wewe mtoto atakuja kukuchoma moto siku moja wewe.
Mama, badala sisi tuchome hawa kuku, wewe unasema wachome. Ushaona wapi kuku na bucha gani inauza kuku nyama ya binadamu eh? Kuku wenyewe inabidi wanapokula mchele mchana, basi sisi jioni moja moja tunawalia na ubwabwa. Unaona kama inakuwa poa.
Yaani bata zangu umemaliza, ila unachokitafuta wewe naona unielewe. Afu wewe usirudi tena humu ndani kwangu. Mbavu kabisa.
Habari kakangu.
Ah, salama kwema.
Samahani ndugu yangu, nimekuweka. Si unajua mambo ya wanawake, mara nishike hiki, mara hiki, mara hiki, nifana nimechelewa. Samahani.
Hamna shida, niambie.
Bwana, bila kupoteza muda. Unajua kabisa hizi ni kazi za watu na inahitaji nini? Uaminifu. Inatakiwa kule twende mimi na wewe wakatuone, wakatukabidhi kabisa hiyo kazi. Pia kingine inahitajika mdhamini.
Ila hamna shida, mimi kuna kaka yangu niliongea naye. Alafu pia pale nyumbani si unajua na dada. Namtafuta kaka yake kwa ndo nakaa naye pale. Sema ningeenda naye, sema ndio hivyo mgeni. Ila tusipoteze muda. Twende sasa hivi.
Mwenzako yupo nyuma ya mlango anakuandalia mazishi. Ona KIMEO kimenifanya nikose amani, na KIMEO kimenishusha yangu thamani. Oh, KIMEO, KIMEO kimefarakanisha ndugu mpaka jirani. Oh,
Mambo.
Poa.
Umefanya jambo la muhimu sana kuita kaka kaka. Kuna muda hapa tunapita pita makaka wengi sana, lakini kaka ni mmoja tu. Chat_0. Vipi lakini mambo?
Safi. Samahani, mimi ni mgeni hapa. Nilikuwa naulizia saluni inaitwa Dear Mama.
Ah. Sasa nachojua mimi kwamba Dear Mama ni nyimbo ya Tupac Shakur. Mmoja anaopara hivi, afu nafunga vidareki sana hivi. Kwa hiyo ile nyimbo ni ya marehemu Tupac Shakur. Sasa Dear Mama. Sasa ila ina shida. Wewe cha kufanya inabidi unipe shilingi hizo 2000. Yani zitoki kwako zije kwangu, mimi nitakwambia Dear Mama iko wapi.
Kakangu mimi sina hela. Sikudanganye.
Basi haina shida. Kwa sababu una hela tena. Njoo. Bonya. Umeona hapa eh?
Mm.
Unakatisha hivi. Ukikatisha hivi,
Ndio.
unanyosha hivi. Kinyosha hivi. Utakutana na bonge la bango Dear Mama saluni. Utakuwa umefika hapa.
Haya sawa, nashukuru.
Njoo sasa. Wewe unipe hata ma 07 manamba namba.
Sina simu kakaangu.
Eh?
Sina simu.
Hauna simu? Yaani wewe mtoto mzuri kama hivyo unakosaje simu? Njoo andike hata dadako.
Sasa uzuri unahusiana na nini kakaangu? Sina simu.
Andika hata dadako bwana. Ujue mambo mazuri mazuri haya eh. Uwage unapo unapeana na wenzako nini unapata pata shangwe. Andika makolo hapo ya dadako safi.
We kaka. Mbona hii simu kama ni yangu? Hii simu ni yangu.
Eh?
Hivi juzi kati hivi nimeibiwa. Hii simu ni ya kwangu.
We. Usione vizuri tu vimeumbwa.
Hii simu.
Unajua maisha, kumbe mambo badue, matukio yamekuandama wewe. Likitoka hili linakuja lingine, unahisi kama umeikosea dunia we, unahisi kama wanakuchukia eh. Unaona giza, mwanga umefifia eh. Wejikaze tena, wache kulia tena, simama, jifute, tembea. Huruma, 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 huruma. Kila ukifanyacho huoni mafanikio, unafumba mpaka macho, huoni kimbilio. Unayemwamini ndo anakupiga vita za chini chini, anatangaza vita. Simama mwenyewe leo, maisha ya leo, mwenye na chondo, mwenye nguvu wewe.
Haya, asante, mimi ngoja nikimbie.
Haya mama, karibu.
Asante, nashukuru kwa kweli.
Haya mama, mimi leo hata sikutoi.
Ah, usijali, nashukuru sana.
Usijali. Bali msubiri huyu, mambo yatakuwa sawa, hata usijali.
Sawa sawa, asante, nashukuru mama.
Haya mama.
Muwe na siku njema.
Amina mamangu.
Dunia, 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 simama nishuke. Dunia,
Hivyo shoga yangu.
Sawa, haitanipa shida sana maana nishafanyaga hotelini. Kwa hiyo vitu vingi navijua kama sambusa, supu hizi, yani kudesign, yani unaelewa eh? Kwa hiyo naamini na imani kwamba wateja watafurahia.
Ah, kwa una uzoefu shoga yangu.
Ndiyo.
Sasa shoga yangu, kingine usafi. Alafu na kauli kwa wateja, mwenyewe unaona bodaboda hao ndio wateja wako.
Sawa. Sawa.
Kikubwa tu kupendeza, wewe tu unachangamkia wateja. Hivyo shoga yangu, na kule saluni utakuwa kama unavyojua mambo ya saluni, wateja wenyewe kwa msimu.
Ndiyo.
Unaweza ukawa unapiga kula wateja kidogo kidogo na huku unajishikiza shoga yangu.
Sawa, nimekuelewa.
Cha kufanya sasa, naomba mawasiliano yako ili nijue nitakupataje.
Nacheka kama mazuri. Simu sina, waliniibia. Kwa hiyo sina mawasiliano. Kwa sisi tutafanyaje?
Ah, shoga, sasa hapo mbona pagumu? Sasa nitakupataje bila mawasiliano?
Nitatafuta hata kiswaswadu cha 10,000 bora mradi nipate mawasiliano. Kwa hiyo hilo ondoa shaka.
Hapo ni cha kufanya unitafutize hata upate kakisimu kidogo, maana unajua kazi za watu hizi.
Ni kweli.
Ili tuweze kuwasiliana.
Ndio.
Sasa twende eneo lenyewe, si ushaliona?
Nimeliona.
Wewe jiandae tu, ukishapata mawasiliano yako nipe, tutajua cha kuwasiliana.
Sawa.
Sasa twende shoga.
Haya.
Maisha ya mwanadamu yana misukosuko, wapo wamwaga damu na wenye mihangaiko. Yani unaweza singiziwa na kosa hujafanya wea, wea, we, we. Yule unayemwamini ndo anayekupiga chini, unampa siri za ndani anamwaga hadharani, yeah. Unafanya mpango pate KIMEO uweze ishi, mwenzako yupo nyuma ya mlango anakuandalia mazishi. Ona KIMEO kimenifanya nikose amani.
Mzigo huu hapa.
Usijali sister, unajua tuhakikishe kabisa.
Ndugu yangu, hizi ni hela.
Sister, usijali.
Yaani naomba jitahidi zifike sehemu sahihi.
Sister, usijali hapa mwenyewe kwa sababu nilikuwa nishaandaa hadi gari kabisa, usafiri uko tayari.
Sawa, uko vizuri. Yaani nakuomba mwenyewe hizi hela anazitegemea. Na yaani sio za kwake, ni za mjomba wake. Anataka abebe mahindi huko. Kwa hiyo nakuomba. Yaani hela za watu hizo.
Sawa sawa. Una yani hapa cha kufanya nikapige kazi. Unajua sipendi maneno mengi, napenda vitendo.
Haya, poa. Haya.
Sister, tutawasiliana tu.
Haya, poa.
Unapiganisha wenzako na kupiga chabo chabo, unajua maisha, kumbe mambo badue, matukio yamekuandama wewe. Likitoka hili linakuja lingine, unahisi kama umeikosea dunia we, unahisi kama wanakuchukia eh. Unaona giza, mwanga umefifia eh. Wejikaze.
Unapiganisha wenzako na kupiga chabo chabo, unajua maisha, kumbe mambo badue, matukio yamekuandama wewe. Likitoka hili linakuja lingine, unaiza huruma, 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 huruma. KIMEO kimenifanya nikose amani, na KIMEO kimenishusha yangu thamani. Oh, KIMEO, KIMEO kimefarakanisha ndugu mpaka jirani. Oh, KIMEO hicho kimegeuka kuwa majinuni. Ukitazama yule ulomwamini anakusomea, bora ya jana ni ya sirini, sasa unachechemea. Mengi ulimwaminisha, mipango mingi mlisuka, sasa ona kakukwamisha, akili zimekula ona na na na. Kila unayemuona unahisi adui yako wewewe.